Naam, habari kubwa asubuhi hapa moja kwa moja kutoka pale Gaza. Tunaambiwa kwamba kundi la Hamas limepuuza kabisa madai ya kwamba inazuia makubaliano ya amani. Wanamgambo wa Hamas wamepinga madai ya Israeli kwamba kundi hilo linajaribu kuzuia makubaliano ya kusitisha mapigano na kurejeshwa kwa mateka ambayo yalitangazwa siku ya Jumatano na wapatanishi katika mzozo huo. Afisa wa ngazi ya juu kabisa wa Hamas Izzat al-Rishq amesema kundi hilo liko tayari kabisa kuyatekeleza makubaliano hayo pamoja na maafisa wengine wawili wa tawi la kisiasa la Hamas baada ya waziri mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu kulilaumu kundi hilo kufanya hujuma katika dakika za mwisho mwisho za kupatikana makubaliano hayo. Sami Abu Huli ameyapuuzilia mbali kabisa na kuliambia shirika la habari la AFP kwamba madai hayo hayana msingi yoyote. Anasema kwamba ni kutokana na hali hiyo, Benjamin Netanyahu akasema mapema siku ya jana kwamba baraza la mawaziri halijaidhinisha makubaliano hayo hadi pale kundi hilo litakapokuwa tayari kuheshimu kila kipengele kwenye makubaliano hayo. Kulingana na ofisi ya Netanyahu, baraza hilo litakutana hadi pale wapatanishi watakapoiarifu Israeli kwamba Hamas wamekubaliana na vipengele vyote. Lakini katika upande mwingine bado kuna mvutano baina ya vyama ambavyo vinaunda serikali ya Israeli kuhusiana na hatua hiyo. Huku hayo yakiendelea, vyombo vya habari vya Israeli vimeripoti mchana wa jana kwamba mateka wawili ambao wanatarajiwa kuachiliwa katika awamu ya kwanza ya makubaliano hayo walikuwa wakizuiliwa katika ukanda wa Gaza kwa muda mrefu. Kulingana na ripoti, raia mmoja wa Israeli ambaye ana asili ya Kiarabu ambaye pia ana tatizo la kiafya ya akili amekuwa akishikiliwa na Hamas tangu mwaka wa 2015. Raia mwingine wa Israeli ambaye pia ana matatizo kama hayo amekuwa akizuiliwa kizuizini katika ukanda wa Gaza tangu mwaka wa 2014. Ripoti hiyo imesema kwamba wanaume hao hawakutekwa wakati wa mashambulizi ya Hamas ya Oktoba 7 mwaka wa 2023, lakini walivuka mipaka hadi pwani katika ukanda huo. Israeli imechapisha picha za mateka hao, kwanza aliyelala kitandani huku akiwa amevaa kifaa cha kumsaidia kuvuta oksijeni. Picha hiyo ilipigwa mwaka wa 2022 na picha ya mateka wa pili ilipigwa mwaka wa 2023 ambazo kwa pamoja ziliibua ghadhabu nchini Israeli. Makubaliano ya siku ya Jumatano yaliongozwa na Katari yamesema kwamba mateka 33 kati ya 98 ambao walisalia mikononi mwa Hamas wanatarajiwa kuachiliwa katika awamu ya kwanza ndani ya wiki 6. Mjini Brussels, Umoja wa Ulaya umetangaza kupeleka euro milioni 120 katika msaada mpya kwa Gaza. Msemaji wa halmashauri kuu ya Ulaya Eva amewaambia waandishi wa habari kwamba msaada huo ambao unalenga kushughulikia mzozo wa kibinadamu katika eneo hilo la Palestina. Leo hii tunaidhinisha kifurushi cha euro milioni 120 kwa ajili ya Gaza ili kushughulikia mzozo wa kibinadamu ambao unaendelea huko. Tunajua kuwa hali huko ni ya kusikitisha. Tunajua kuwa Wapalestina wanahitaji haraka lishe, vifaa vya matibabu, malazi pamoja na ulinzi. Tunatumai tutaweza kuwasilisha kifurushi hiki kwa kushirikiana na washirika wetu, na tunataka kushughulikia dharura muhimu zaidi na kusaidia Wapalestina. Msemaji mwingine wa halmashauri hiyo amesema kwamba umoja huo unatarajia makubaliano ya kusitishwa mapigano yaliyofikiwa yatachochea pakubwa kabisa misaada hiyo kufikishwa Gaza na kufikishwa kikamilifu kabisa kwa mahitaji. Waziri Mkuu wa Palestina Mohamed Mustafa yuko jijini Brussels kwa ajili ya mkutano pamoja na maafisa waandamizi wa Umoja wa Ulaya ikiwa ni pamoja na Antonio Costa. Na huko jijini Moscow, msemaji katika Wizara ya Mambo ya Kigeni Maria amezungumzia makubaliano hayo ya kusitisha mapigano na kusema kwamba Urusi inataraji kuwa itasaidia kuleta utulivu katika ukanda. Urusi itakuwa ni taifa la karibuni zaidi lenye nguvu kuzungumzia makubaliano hayo. Msemaji wa Ikulu ya Kremlin pia ameongeza kuwa hatua hiyo itakuwa ni msingi wa kuanzishwa kwa mchakato wa utatuzi wa kina pamoja na kisiasa katika tatizo la Palestina. Shirika la ndege la Lufthansa limetangaza kurejesha safari zake mjini Tel Aviv kuanzia Februari mosi.
lilisitisha safari zake mjini humo kutokana na mzozo kati ya Hamas pamoja na Israeli. Na mpenzi mtazamaji, wakati hayo yakiwa yanaendelea, tunaambiwa vifo vimeongezeka hadi 77 tangu makubaliano yalipofikiwa. Idadi ya waliokufa katika mashambulizi ya Israeli huko Gaza yameongezeka hadi kufikia watu 77 tangu makubaliano yalipofikiwa. Wanasema mashambulizi ya angani yamewaua watu 77 huko Gaza saa chache tu baada ya mpango wa kusitisha mapigano na kuachiliwa mateka. Wizara ya Afya ya Gaza imesema watu 81 wameuawa katika masaa 24 tu ambayo yamepita, karibia 188 anakuambia wamejeruhiwa. Shirika la huduma ya dharura la Kipalestina limesema watu 77 kati ya hao waliuawa tangu makubaliano ya kusitisha mapigano yalipotangazwa. Makubaliano ya kusitisha mapigano yalifikiwa siku ya Jumatano baada ya upatanishi wa Katari. Misururu ya malori ya misaada yamejipanga katika mji wa mpakani wa Misri yakisubiri kuvuka hadi Gaza mara tu mpaka utakapofunguliwa tena. Waziri Mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu amechelewesha mkutano wa baraza lake la mawaziri uliopangwa kufanyika siku ya jana Alhamisi kwa ajili ya kuidhinisha makubaliano hayo. Ameishutumu Hamas kwa kuweka masharti ya dakika za mwisho mwisho katika makubaliano hayo, ingawa maafisa wa Hamas wamekanusha kabisa taarifa hizo. Angalie kinachoendelea katika upande wa Afrika. Kule Burundi tunaambiwa nchi hiyo imekana madai ya kuuawa kwa mamia ya wanajeshi wake. Burundi imesema kwamba wanajeshi wake ambao walitumwa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo anakuambia kusimamia usalama wanaendelea kutekeleza majukumu yao kwa ufanisi mzuri. Hayo yameelezwa na msemaji wa jeshi la Burundi Brigadier Jenerali Gaspard, ambaye amekanusha vikali kabisa madai kwamba zaidi ya wanajeshi 200 wa Burundi wameuawa na waasi wa M23. Katika mkutano pamoja na waandishi wa habari, brigedia huyo alieleza kuwa wanajeshi wa Burundi wanaendeleza majukumu yao kama kawaida na kuhakikishia amani na usalama mashariki mwa Kongo. Aliongeza kuwa wanajeshi hao wana mahusiano mazuri kabisa na raia katika maeneo hayo, hali ambayo imedhihirika kwa raia kuwa uhuru na kuendesha shughuli zao kama kawaida. Na amesisitiza kuwa maeneo kama Uvira hadi Bukavu yamekuwa ni tulivu, pamoja na shughuli za usafiri pamoja na maisha zinaendelea hata nyakati za usiku. Hata hivyo, msemaji huyo amekanusha madai ambayo yanasambazwa katika vyombo vya habari pamoja na mitandao ya kijamii kwamba waasi wa M23 wamewaua wanajeshi wa Burundi zaidi ya 200 katika eneo hilo. Jeshi la Burundi linapinga vikali taarifa hizo za uongo na zinazolenga kulichafua jeshi la Burundi na kusababisha hofu miongoni mwa wananchi. Taarifa hizo ni njama za kuwavunja moyo wanajeshi wetu, amesema jenerali huyo. Hata hivyo, jenerali huyo amekiri kuwa wanajeshi wanaweza kupoteza maisha katika uwanja wa mapambano. Alisema kuwa jeshi lina taratibu maalum na kuwajulisha familia za wanajeshi ambao wamepoteza maisha na kuhakikisha wanapewa heshima za mazishi kama kawaida.